Kituo cha utafiti wa zao la kahawa UGANO kilicho chini ya kampuni ya TACRI katika halmashauri ya Mbinga imetoa miche ya kahawa zaidi ya 200,000 kwa wakulima, huku wakitarajia kuzalisha miche milioni 1 kwa mwaka ujao.
Mategemeo yetu ni kuongeza uzalishaji kwa mkulima, kwa sababu wakulima wengi wanayo miche lakini ni miche ile ya zamani. Kwa hiyo tunataka wakulima wapande hii miche mipya, kwa sababu hii miche mipya kutoka kwenye mche mmoja tu mkulima anaweza kupata kilo 3 mpaka kilo 5 mpaka kilo 6 kutoka kwenye mche mmoja. Wakati ile aina ya zamani ambayo wakulima wengi wanayo, kutoka kwenye mche mmoja wakulima wanapata kilo 1, na wengine wanashuka chini zaidi. Kwa mfano kwa wastani wa Mbinga anapata robo kilo ya kahawa. Sasa sisi tunatoka mkulima atoke kwenye robo kilo aende kwenye kilo 3 mpaka kwenye kilo 3.
Kwa upande wa wakulima wa zao hilo wameipongeza kampuni ya TACRI kwa kutoa miche hiyo. Pia wameeleza mapinduzi makubwa watakayoyapata kutokana na miche hiyo, na wamewaomba watafiti wa zao la kahawa kuboresha utafiti wao ili wapate mbegu bora zaidi.
Ni kwa sababu kwanza hii miche inazaa kwa muda mfupi, vile vile inakinzana na magonjwa. Tunazo hizo kahawa za zamani ambazo zinashambuliwa na CBD pamoja na kutu ya majani. Ni magonjwa ambayo ni hatari sana, inapunguza kipato cha mkulima. Kwa hiyo sisi baada ya kuwa na taarifa kwamba TACRI kuna miche ambayo imezalishwa inayokinzana na magonjwa, wakulima tumeamua kujiorodhesha na kuifuata hii miche.
Shuruba ya kwenye miti ya mikahawa ile ya zamani ni nyingi. Kwanza yenyewe ile ina magonjwa mengi. Ujanja wa kustahimili magonjwa yale haupo. Sasa hiyo miche hii mimi ninachoipendea inavumilia sana ukame, haishambuliwi mara kwa mara na magonjwa mbalimbali, huwa inazaa kwa muda mfupi.
Zao la kahawa limeonekana kuwa na faida katika kanda ya kusini katika mikoa ya Njombe na Ruvuma. Naitwa Anifa Saidi wa Ruvuma TV.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.